Nikashtuka sana. Nikamwambia yule mganga, kutoa kafara mama yangu au dada yangu, hilo hapana, sitoweza kabisa. Kama kufa ni bora tufe wote, sisi sote, hakuna mwenye hatia, kwa sababu hatujafanya kibaya chochote kwa hawa wachawi. Wao ndio walifanya ubaya. Mganga akawa yupo kimya, ananiangalia tu bila kusema chochote. Mimi nikawa nasisitiza kwa kumwambia kama hakuna namna nyingine ya kutoa kafara, kafara ya damu yangu, mimi siwezi, siwezi kabisa. Sioni sababu ya kuua, iwe ni hawa watu wangu wa karibu au binadamu mwingine yoyote yule. Mganga akasema, ndio maana niliwauliza mara nne nne kuhusu utayari wenu wa kuingia kwenye hii vita. Unaona sasa, mimi mashaka yangu yalikuwa kwa hawa wanawake, ndio maana nikawafanya waduae wasisikie chochote kinachoendelea, ili wewe mwanaume ndio ufanye maamuzi. Kumbe na wewe una roho ya kike. Nikamwambia mganga, ulimsikia mama yangu alivyokueleza. Baba yetu alikufa tukiwa wadogo, akapambana sana kutulea. Alitulea kwa tabu mpaka tumefikia umri huu. Sasa leo inakuwaje mimi nije kumlipa malipo ya kumtoa kafara? Mganga akaniambia, lakini yeye yupo tayari kupambania uhai wako kwa namna yoyote ile na kwa gharama yoyote ile. Hicho ndicho alichokisema. Nikamwambia ndiyo, lakini sio kwa kutoana uhai. Kama hakuna njia nyingine, basi ni bora nife tu, acha niuliwe na hao wachawi, lakini sio kuua mama yangu au dada yangu. Mganga akashusha pumzi kama aliyechoka, kisha akawa yupo kimya tu. Baada ya sekunde kadhaa za ukimya, akachukua vumbi la lile gome la mti alilokuwa akikwangua, akawapulizia mama na dada. Wote wakapiga chafya. Mama akauliza vipi? Mganga akamwambia, nisikilizeni kwa makini sana. Niliwauliza mara nne nne kuhusu utayari wenu wa kuingia kwenye hii vita, mkajibu kwa kujiamini sana kuwa mpo tayari, na niliwaeleza kuwa tukiingia kwenye hii vita mnaniingiza na mimi vitani, mkaafiki. Sasa kama ambavyo mmeona, mchawi ametoa kafara kubwa sana kuhakikisha anafanikiwa kutoka mule ndani, kutoka kuwa paka na kurudi kwenye maisha yake ya kawaida, na hilo linaendana na Baraka kuuliwa. Sasa njia pekee ya kuzuia Baraka asiuliwe ni lazima na nyinyi mtoe kafara kubwa. Mama na dada wakaangaliana. Mama kwa shauku akauliza kafara gani? Mganga akamwambia kafara kubwa kama aliyoitoa tunayepigana naye. Dada akasisitiza kuuliza kafara gani? Mganga akasema mmoja wenu inabidi atolewe kafara, afe ili kunusuru maisha ya Baraka. Dada yangu akasema, Mungu wangu, eti nini? Ah, hapana. Mama akawa yupo kimya tu. Dada akasema kama hili jambo haliwezi kufanyika mpaka afe mtu, basi haiwezekani, kwa sababu tunachokihangaikia hapa ni uhai wa Baraka. Halafu ili kuupata uhai wa Baraka tupoteze uhai wa mtu mwingine. Wewe unaona hiyo ni sawa? Sasa hapo tunatibu tatizo au tunakuwa tumehamisha tu tatizo?
Kutoka kumpoteza Baraka kwenda kumpoteza mtu mwingine. Mganga akasema huo ndio utaratibu wa mambo ya nguvu za kiza, ndivyo jinsi yanavyofanyika. Hufanyi unavyotaka wewe, unafanya inavyostahili kufanywa, na hii ndiyo njia pekee. Kinyume na hapo, hakuna kingine tunachoweza kufanya kunusuru maisha ya Baraka. Mama akawa yupo kimya tu kama ameduaa. Nikamuita mama. Mama yangu akainua uso wake kinyonge kuniangalia. Nikamwambia hili jambo kwa huyu mganga limeshindikana, tuondokeni tu tukatafute njia nyingine. Mama akaniuliza kinyonge, njia ipi? Halafu wapi? Mwanangu, sidhani kama tunaweza kupata sehemu ambayo itakuwa na utatuzi mbadala. Mtaalamu alitueleza vizuri sana tangu mwanzo kuwa hii vita ni vita ngumu sana. Kama mnakubali tutoe miguu yetu hapa, basi mkubali kuwa mwisho wa Baraka umefika, kwa sababu watakuua tu. Kama mtu amemuua mwanaye wa kumzaa, hawezi kukuacha wewe. Mganga akasema ubaya ni kwamba wameshajua kuwa kuna jitihada ambazo na nyinyi mnafanya ili kuzuia mambo yote mabaya wanayotaka kuyafanya. Sasa ni lazima watafanya haraka iwezekanavyo ili kujihakikishia ushindi. Mimi nikamkatisha mganga, nikamwambia kama kufa, acheni tufe wote, kwa sababu haiwezekani mmoja wetu afe ili mimi nipone. Hilo haliwezekani. Mganga kwa ukali akasema, ufe na nani? Hivi wakati nawaeleza kuhusu ugumu wa hii vita mwanzo, mlikuwa mnaichukuliaje? Niliwapa mpaka mfano kuwa mnaweza kusema mpo tayari kwa vita, halafu katikati ya vita mkakimbia mkaniachia vita mwenyewe. Hichi ndicho nilichokuwa nawaeleza na ndicho mnachotaka kukifanya. Ukisema mfe wote, maana yake hamfi nyinyi tu, na kufa mpaka mimi. Mnatakiwa muelewe mimi ni sehemu ya hii vita. Sasa niwaeleze wazi, mimi kufa hilo haliwezekani. Siwezi kufa kwa ajili ya matatizo yenu. Niliwabembeleza sana, mwachane tu na yule mchawi, amekuwa paka mtu, hawezi kuwadhuru, lakini mkakataa. Sasa haya ndiyo madhara ya kutaka kuhangaika na paka mtu ambaye asingewadhuru kwa chochote kile. Mama akawa yupo kimya, dada akawa analia tu. Mimi nikamwambia yule mganga, wewe kama unataka tuue wote, kwetu hiyo itakuwa ni sawa, lakini sio kumuua mmoja wetu. Mganga akaniambia swala la nyinyi nyote kuuliwa hilo halikwepeki. Msipotoa kafara ya mmoja wenu, wale wachawi wataanza na Baraka, na wakimaliza watawarudia nyinyi mliobaki, kwa sababu siku zote hakuna mchawi anayekuwa na amani akishajua kuwa umejua kama yeye ni mchawi, atakuua tu. Haswa uchawi wote wawili mna ukaribu nao. Aliyejigeuza na kuwa paka Sanura ni jirani yenu kabisa, nyumba zenu zinafuatana. Na aliyejigeuza kuwa paka mweupe ni Mzee Firi. Sote tukashtuka kusikia jina la Mzee Firi limetajwa. Mama akashtuka mpaka akasimama.
Mganga akatabasamu kisha akasema, unadhani mzee Firi atawaacha tu muishi wakati mmeshajua kama yeye ni mchawi? Mzee Firi ni mzee wa pale mtaani, ni mzee ambaye kwa maelezo ya mama yetu alikuwa ni rafiki sana wa marehemu baba yetu, na ndio katika wazee wachache waliomsaidia sana mama kwenye malezi yetu. Mama akawa anahema juu juu. Dada akamwambia mama, kaa chini. Mama akawa amesimama tu anahema. Mganga akamwambia mama, unaona kama hii vita imeshakuwa vita ngumu, umeona eh? Mama akaanza kupepesuka kama anakosa nguvu, anayumba. Mimi nikainuka haraka ili kumwahi asianguke. Wakati nainuka kumzuia, na yeye ndiyo akawa anaanguka. Kwa hiyo nikamuwahi, nikamzuia, lakini kutokana na uzito wake tukaanguka wote chini. Nikaanguka naye. Mama akawa amepoteza fahamu. Dada yangu akainuka akawa anamtikisa mama huku anamuita mama, mama. Mimi nikamwangalia mama na kumkagua. Alikuwa anapumua, lakini mapigo yake ya moyo yalikuwa chini sana. Dada huku akilia akawa anamuuliza yule mganga, hiki ni nini sasa? Unaona? Mganga akawa anatabasamu huku anatikisa kichwa, akasema amezimia tu, wala hakuna shida. Dada yangu akamwambia, wewe ndio umesababisha azimie. Mganga akasema, niliwaambia hii vita sio nyepesi, mama yenu ni lazima azimie. Mtu ambaye hujategemea kama angekuwa ni mchawi, unakuja kujua kuwa ni mchawi. Tena sio mchawi tu, mchawi nguli, na anapambana kukuulia mwanao. Unadhani utalichukuliaje hilo? Dada yangu akasema, mzee Firi ndio mzee pekee aliyekuwa anamsaidia mama pale mtaani kutuhudumia baada ya baba yetu kufariki. Mganga akatabasamu kisha akasema, unadhani hiyo inatosha kuwa sababu ya mama yenu kuzimia? Msichokijua ni kwamba mzee Firi ni mwanaume wa mama yenu, tena alikuwa mwanaume wake kabla hata baba yenu hajafa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.